La yadkhulu aljannata qati'un, hatoingia peponi qati'un, ay qati'u rahimin, mtu aliyekata UDUGU wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hatoingia peponi. Hivi ni kweli ndugu yangu katika imani? Kwa yoyote mwenye chembe ya iman ndani ya nafsi yake, mwenye kumwogopa Allah, ana chembe ya hofu ya kumwogopa Allah, baada ya kusikia maneno kama haya, maneno yanayotoka katika kinywa kitukufu cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo hatuna mashaka nayo, unaweza vipi ukabaki na msimamo wako kwamba mimi bana, mimi na ndugu yangu hatutosema, kwa hili alionifanyia kamwe siwezi kumsamehe, kamwe siwezi kurudi nyuma, nitaonekana vipi? Na sheitani anakuchezea, unaona kwamba ukibadilisha msimamo utakuwa ni dhalili. Laqad kana sahabatu ridwanullahi alayhim ajma'in, ilikuwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala hili la kuunga UDUGU, vile walivyokuwa wakiliheshimu na kuliogopa, mpaka wakati mwingine unasoma athar, unakuta wakati mwingine wakiwa katika majlisi fulani wanataka kuomba dua, wanakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana baina yetu pana mtu ambaye amekata UDUGU wake, ikawa ni sababu ya kutokukubaliwa maombi yetu. Asikuchezee sheitani ukayaona baadhi ya mambo madogo madogo yaliyopita baina yako na ndugu yako ukayaona ni mambo makubwa ambayo hawezi kuvumilika wala hayasameheki. Msamaha wa Allah tabaraka wa taala ni mkubwa mno, bali Allah tabaraka wa taala katika swala la kusamehe anasema falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sameheni na mfute, kwani nyinyi hamutaki msamaha wa Allah? Unaweza ukamsikia mtu anasema mimi bana nimekusamehe lakini sitosahau. Huo sio msamaha. Futa na usahau. Samehe, ufute na usahau kabisa, kana kwamba hakuna kitu kilichotokea baina yako na ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limuslimin, haiwi ni halali kwa Muislamu, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, haiwi ni halali, hahalalikiwi Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kisha akasema faman hajara akhahu, yeyote atakayemuhama ndugu yake fawqa thalathin, zaidi ya siku tatu, famata dakhala an-nara wal iyadhu billah, zaidi ya siku tatu akafa ndani ya kipindi hicho anaingia motoni. Nasallallahu salama wal afia. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kwa ajili ya Allah, kadhalika naihusia nafsi yangu, yoyote miongoni mwenu, yoyote miongoni mwetu ambaye kuna jambo baina yake na ndugu yake, baada ya kuyasikia maneno haya ya Allah tabaraka wa taala kwa wasia wa kuunga UDUGU, baada ya kusikia waid, makemeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam swala la kukata UDUGU, kila mmoja aitazame nafsi yake na kuanzia leo amwahidi Allah tabaraka wa taala kwamba mimi basi yaliyopita baina yangu na ndugu yangu yamekwisha, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.